Gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa, mambo yakiwa barabara kabisa, mambo yakiwa mazuri, ikiwa ni siku pekee kabisa, siku yenye utulivu, hali ya hewa ikiwa imetulia kabisa. La msingi ni moja tu, endelea kuwa nasi kwa kusubscribe, kulike, ikupendeza unaweza kushare video zetu nyingi kabisa na nzuri tulizokuandalia katika YouTube channel yetu. Unaweza dondosha comment yako hapo chini, tuambie wapi unatupata ama wapi wewe ulipo. Mangala TV unaisikiliza ama unaitazama ukiwa nchi gani? Basi hapo tunakuwa tuko pamoja kabisa. Sisi ndio chaneli pekee inayokupa update zenye ukweli na uhakika kwa 100%. Vyote hivyo huwezi kupata sehemu nyingine zaidi ya kwetu sisi hapa. Tunakuwa tuko pamoja kabisa na kukupatia update zenye ubora kwa 100% kabisa. Basi kwingineko ndani ya Yanga African, mabingwa wa kihistoria, timu bora kabisa hivi sasa inayozidi fanya vizuri katika michuano mikubwa ya kimataifa, timu ambayo binafsi naiona mbali kweli kweli, timu ambayo sasa hivi ndio timu ambayo inateka jiji la Dar es Salaam, timu ambayo inapiga pasi na inafanya mashambulizi kwa kasi, kwa spidi. Basi ni Yanga African, timu ambayo hii leo rasmi inakwenda kuanza lile duru lake la kwanza la mchezo wake wa kwanza, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika kwa hatua za awali. Mchezo huo ambao utawapeleka Yanga African kwenda kufuzu hatua zinazofuata kama endapo tu wataanza kushinda michezo hii. Yanga African wana kikosi bora kabisa, kikosi ambacho naweza nikasema ndio kikosi pekee Tanzania kinachotabiriwa kwenda kuleta ushindani ama ushindi katika michuano ya kimataifa. Pia ndio kikosi ambacho kinatazamiwa kinaweza kutoa taji la ligi kuu nchini Tanzania pamoja na mataji ya ligi nyingine kama shirikisho barani Afrika pamoja na klabu bingwa barani Afrika. Yanga African wakiwa wamejipanga kwelikweli kwa kufanya usajili mkubwa kwelikweli, usajili wenye tija, si tu usajili bali usajili wenye tija. Sasa rasmi klabu ya Yanga ikitangaza taarifa rasmi ambazo wakiwa wamemchukua ama wamemnunua Saimon Msuva, mmoja mchezaji hatari kabisa. Mchezaji huyo raia wa Tanzania ambaye alikuwa anachezea Uarabuni pamoja na nchi nyingine za Ulaya. Sasa rasmi anarudi nyumbani kuwatumikia waajiri wake wa zamani. Hapa nazungumzia Yanga African. Tayari dili la Saimon Msuva limeshafanyika na tayari bado tu wananchi kumjua, lakini katika Yanga app tayari wameshamtangaza mchezaji huyo. Ni mchezaji ambaye ataitumikia katika klabu ya Yanga. Ikumbukwe tu klabu ya Yanga ilikuwa na matatizo katika safu nzima ya ushambuliaji ama umaliziaji, lakini Saimon Msuva anakuja kuziba pengo la Fiston Kalala Mayele. Mchezaji huyo ndiye pekee anakuja kuziba pengo hile na kuwa mchezaji sasa wa Yanga African ambaye atakwenda kuitumikia timu hiyo. Ikumbukwe tu pengo la Fiston Mayele ni pengo kubwa kwelikweli, ikionekana Clement Mzize pamoja na Kennedy Musonda wakishindwa kufanya kazi hiyo ya ushambuliaji, lakini Saimon Msuva yeye anakuja kuziba mikoba hiyo na moja kwa moja ataingia katika kikosi cha kwanza ambacho mwalimu amempanga moja kwa moja ili kwenda kuziba pengo la Fiston Kalala Mayele kwenye safu ya ushambuliaji. So klabu ya Yanga hapa wamepata mtu kweli kweli kabisa, naweza kusema huyu bwana atawasaidia katika sehemu hizo ambazo za kushambulia.